Salama sana mweshi.
Sasa wewe Mafia, wewe nataka kujua hii story ya SHA.
Yeah.
Hii story ya SHA. Walisema watu wewe uko na kazi.
Mimi sina kazi.
Eh?
Mimi sina kazi mahali popote.
Umeandikwa kazi.
Mimi ni hustler.
Eh?
Mimi ni hustler wale wenye tuliambiwa tupige huko ndio tukapiga huko. Eh?
Sasa nakuuliza swali.
Eh.
Hii SHA walisema ni free of charge. Ni ya ukweli ama ni free ama si free?
Si free.
Eh.
Kuregister ndio free, lakini ukisha register lazima ulipie.
Eh?
Ukisha register
Sasa mimi nilikuwa nafikiria ati SHA ukisha.
Ukisha register wanakutumia message ya limit yenye inafaa amount ulipe. Mimi niliregister SHA na wakaniwekea limit ya 1050, 1050,
Ika wewe Eh? Na NHIF ulikuwa unalipa pesa ngapi?
shilingi 500.
Eh?
Eh, saa hii ni 1050 kama mimi.
Lakini sasa saa hii 1050.
1050 kama una sina 1050 kwa mwezi siwezi tibiwa.
Hey.
Na hii kitu yenye ulisikianga rais akisema ati ni 300, ukiregister watu 100, mmoja ndiye atapatikana 300, lakini wengine 650, 750, 550 kama ni ya chini kabisa.
Sasa nani, kwa sababu huyu ni civil servant, nikuulize, like for example, so kitu ingine nimekuja kurealize, nimepata tena report that ukiwa kwa kama like mwalimu, unajua walimu wengi wanakanga mashinani, so the report that I'm getting, wako kwa kitu inaitwa Minet, na hii Minet hii pia ukienda kutibiwa, ukiwa kama for example unakaa kule ndani huko Lushea ama unakaa wapi ama huko Mumias, lazima pia upate authorization uende Kakamega kwa Bliss
Kwa police.
Kurefer.
kwa kurefer, unaelewa? Wa kurefer tena ndio, na ina take 24 hours. So mgonjwa uko katika hali mahututi, wanakuambia leta pesa,
Mhm.
Na hii ngoja Bliss ikuje. Sasa hii private Minet bado haijakuwa consolidated, lazima upate Bliss. And who are the owners of the Bliss? Nairobi West Hospital Mwindi, wakina Adani.
Wakina Adani.
Aya, mama amekuja kunitembelea hapa. Yako usimuonyeshe chochote, lakini patia pesa ngapi wakati uliregister SHA ilikuwa aje?
Nilienda kuregister hiyo SHA, wakaniregister, wakaniuliza maswali, we ni mjane, mimi ni mama mjane, sina kazi, sina nyumba ya permanent. Sasa hizo zote nilikuwa nakataa, lakini sasa vile waliniletea hapa message, wakaniletea ati nastahili nilipe shilingi 650.
Message. Ai, na NHIF mlikuwa mnalipia pesa ngapi?
Kwa mwezi, 500.
500.
Eh.
Hey. Sasa unajua mimi nilikuwa nafikiria SHA ni ya bure.
Mhm.
Na wananiambia kwamba pia SHA inakata gross. Umesema ni gross ya
Wanachukua gross salary, wana calculate from your gross salary.
wana calculate from the gross salary.
Yeah.
Hey. Eh?
So hata kama uko na loan, uko na nini, inamaanisha kwamba they will hold everything gross salary.
They don't
Gross salary hawaangalii net.
Hey.
Juu ikiwa tulikuwa tunalipa 17. Jua previously unalipa, nilikuwa nakatwa 1700,
Wewe ulikuwa unakatwa, sasa unakatwa.
What?
4200. Alafu kitu kama nini, ujue mimi ugonjwa wangu ni macho. Miwani wamekuandikia 15,000. Na ujue hizi zilikuwa 18. Sasa hiyo yenye nitaongeza hapo nitatoa wapi?
Na NHIF ilikuwa inakupatia ama free?
Ilikuwa inanipea tu. Hao walikuwa wamenipea bora wa authorize.
Bora authorize.
Mm. Lakini
Na hata
Na sasa
sasa hii iko na limits.
sahii huyo muhindi wa miwani amesimamisha.
Eh?
Kama yangu imeharibika.
Eh.
It's now 2 weeks. Inafaa mlipe 40 million ndio in a weeks, 2 weeks time, because he needs 100 million kwanza from the government ilipe.
Eh.
So wamesimamisha na government imeshindwa kulipa hiyo. They were asking him, the person in charge wa Minet, wamlipe kwanza 40 million ndio wamalizie hizo 60 baadaye, of which they have not done. So imesimama. Mimi kama mgonjwa sijapata miwani yangu.
So guys, you can see, juzi umesikia and the history of the fall of NHIF.
Since they started, they came into power, hawakuwahi lipa premiums because the government ought to pay the premiums to the insurance company, to the NHIF. Hawakulipa Linda Mama. And Wakenya, they were complaining even before, hakuna Linda Mama because they had failed to pay these premiums. So ukijiuliza hii pesa hii, nani amekuwa akikula hii pesa ya premiums za Edu Afya, za Linda Mama, hii ingine ya WIBA, because it's the money that's supposed to go to the NHIF. Na wamekula hiyo 2022, 2023, 2024, ndio wakaamua kukuja na Na SHA.
SHA. Na tena hiyo NHIF kulikuwa na pesa. By the time they were disbanding NHIF, it had money.
No, it had money and they were using their reserve.
Yes.
They were using the reserve.
So hiyo wakati
NHIF walikuwa wanatumia. So hii pesa hii yenye walikuwa za WIBA, hizi ndio mtu alikuwa
anakula.
Kwanza kama mimi, wakati I lost my son, NHIF ilikuwa imesema inanipa around 450 compensation because nilikuwa kwa comprehensive. Mpaka saa hii hawajapeana.
Can you imagine?
Na NHIF imeenda.
Imeenda. Lakini Compensate.
So meaning atadai wapi?
So the SHA should have taken the responsibility. But anyway, as we say that SHA is a scam, and Kenyans must stand up and demand what belongs to them.
So technically, Mheshimiwa, from the information you are getting, it means SHA is receiving triple or even 10 times, 20 times the amount NHIF was receiving. And yet there are no services in the hospital.
There are no services and they have come up with so many limits. Unaona huyu ni hustler. Lakini hustler anasema, mimi nilikuwa nafikiria ati ni register ni free. Alafu wananiambia, like, for example, you must get a referral from level Level.
Level 2 and 3.